Toka huko kuja kutuonolea mtu hapa afu sisi tukuache tu. Kwa hiyo tumekuja kufanya kinachotakiwa na hii ndo Yanga. Ujue kilichotokea, Mama Samia alikuwa anashindwa namna gani ya kuweza kuipongeza Yanga kutoka na unbeaten zile 49, akaona akitoa tu fungu kwa kabisa Yanga, maneno mtaani yatakuwa mengi, mwisho na 2025 asije akakosa kura za wasiokuwa waelewa, na ndio maana akatafuta namna ya kuweza kutupongeza. Hizo leo tumezichukua, ndio.
Goli tatu, milioni 15 kibindoni.
Na usisahau na ile mkuu wa mkoa wa Mtwara ambaye ameahidi.
Milioni 1 kila goli.
Ngapi hizo?
Milioni 18.
Rudia tena, ngapi?
Milioni 18.
Habari ndio hiyo, na hii ndio Yanga, na huo ni mwanzo tu. Tutafanya kila kitu hapa, na hii ni safari mpaka fainali, Mpaka fainali.
Safari? Nyinyi mtachagua uwanja au popote kambi?
Yaani kilichobaki sasa hivi kwa kikosi hiki popote kambi, wewe unaona huo mziki? Huo ndio mziki. Na hii sio timu kwamba labda tumemfunga nani. Hii ni TP Mazembe ujue. Hii ni Mazembe. Sasa angalia huo mpira uliopigwa hapo. Kwa hiyo tunajua leo Yanga imeshinda, nchi imefurahi.
Nchi imefurahi kweli?
Wewe hujafurahi? Wewe unajisikiaje moyoni mwako? Unajisikiaje? Sasa unajisikia vizuri? Sema Hapana.
Hapana bana, mimi unanichongania.
Nchi imefurahi, mama kama mkuu wa nchi atakuwa amefurahi saizi, tumemwakilisha vizuri. Nani tena atakuwa hajafurahi? Kama mama amefurahi na wananchi lazima wafurahi.
Kwenu leo ni Jumapili, kesho kazini saa ngapi ndugu yangu?
Na tunajua tu kwa mama jinsi anavyowapenda wananchi, atatangaza kesho iwe siku ya mapumziko.
Kesho
iwe siku ya mapumziko.
Kwa Yanga.
Tunamwomba sio kwa Yanga, nchi nzima, sisi tumwakilisha nchi. Tumwakilisha nchi, kwa tunamwomba mama kesho atoe tu tamko, yeye ni rais. Atoe tu tamko kwamba kesho Tanzania siku ya mapumziko, watu wapumzike.
Tumefurahi wananchi.
Tumefurahi, sio wananchi, Tanzania imefurahi. Usiseme wananchi, sema Tanzania imefurahi. Nani ambaye hajafurahi?
Tanzania imefurahi.
Mo amefurahi, Babla aliko amefurahi, Ahmed Ally amefurahi, akina wazee wale Onyango, mzee Onyango leo moyo umeburudika, ameona burudani. Na kitu cha kuwashauri Simba sasa hivi cha kufanya, watafute vijana. Unajua wachezaji waliocheza jana Simba, kikosi cha Simba ambao hawajafikisha umri wa miaka 30 ni wawili.
Hela zinakabidhiwa hapo kwa uwanjani.
Kwa tatizo ni nini? Hii nchi lazima tukabidhiwe hapa hapa. Huo ni mzigo. Jana wamekuja, wamerudi, wameshindwa. Na sisi hizi pesa tukichukua tunawapelekea, wasijali. Wamekosa pesa, sisi tunawapelekea. Si wameshindwa jana, sisi tunawapelekea mzigo. Si lengo lako ilikuwa ni pointi 3, pesa tunawapelekea.
Leo mnaondoka na alama tatu, magoli matatu.
Hizi goli tatu tumelipizia za jana. Pointi 3 ndo tunaenda nazo nyumbani. Nchi imefurahi.
Nchi imefurahi Unaondokaje?
kabisa.
Hebu nionyeshe mwendo kwenda nyumbani.
Mwendo wa kuondoka nyumbani ndo kama hivi.
Ndiye mwananchi anaondoka.
Kabisa, kama hivi.
Sindikizo ndugu yangu.
Inatosha.
Inatosha.
Mama, hizi tumechukua hizi.
Ala?
Tuko vizuri wananchi. Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Hongereni sana.
Asante.
Kila la heri baba.
Nashukuru.
Siku mwema.
Enjoy.
Goli la nani utaliota? Goli la nani unaliota?
Magoli yote yale ya hela. Magoli yote mazuri kwa sababu magoli ya hela. Magoli yote mazuri ya hela.
Shukrani sana.
Magoli ya hela.
Kila la heri.
Asante.
Tumelipa.